Baba, kuna jambo linanikera sana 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 na limenifanya niamkie kwako leo. Tangu nimuoe Timna, maisha yetu yamekuwa kuhusu baba mkwe. Leo ya kupigia simu, oh, mwanangu niko hali mahututi nafa, nahitaji pesa ya hii na ile, niende hospitali, mara mambo mengine kama hayo. Kesho ya kupigia simu, oh, kuna ploti hapa nahitaji ninunue, oh, kama una hela leta tununue. Kesho kutwa atakuja mpaka nyumbani. Sijui yeye unusa pesa, akijua kuna pesa yetu tumeweka akiba kidogo, yeye yuaja yahitaji hizo pesa. Kwani baba, sisi tutaishi maisha ya baba mkwe ama tutaishi maisha yetu peke yetu? Nimechoka mimi, amenikera na nimeanza kuchoka na hiyo ndoa. Sitaki kabisa.
Umefanya vizuri mwanangu kuja kunipasha yaliyojiri, maana kama ungeenda kule na jazba, wajua sasa hasira ni hasara, ungeenda labda na mambo mengine kule, lakini mimi nimeelewa vile ambavyo umenijulisha, na mimi yule mzee hatukosani, nitamuona ana kwa ana, nizungumze naye mpaka nione mambo yake na mimi yameenda sawa. Ni sawa mwanangu?
Sio vizuri kuja hapa kwangu bwana, alafu hata kikombe cha chai bwana. Wajua uzee wetu bwana ni zaidi hata rafiki bwana, mimi na wewe bwana. Angalau kikombe cha chai bwana.
Sikuletwa na hayo unayozungumza. Mimi sina raha, maana huyu mwanangu amekuja kuniripotia kuhusu mambo yako, na wewe saa yote unamuomba pesa, saa yote ni kama ambaye sasa wewe wataka msaada kwake, eh? Haya maneno hayanifurahishi mimi.
Kwanza mzee mwenzangu, mashtaka aliyokuletea mwanao ni ya urongo. Na mimi nikimuomba pesa yeye, si unajua mimi huwa na pressure, saa nyingine hata huwa naanguka. Ni kwa sababu ya kuhitaji madawa. Umeelewa? Halafu hawa watoto tumewazaa sisi tukawakuza. Umeelewa? Sasa sisi tushakuwa wazee, huu ni wakati wao nao watuangalie hata sisi.
Watu angalie sisi, hata washindwe na kutekeleza miradi yao. Ni vipi wewe? Mbona uko hivyo?
Pengine mzee mwenzangu utakuwa umenielewa kimakosa. Sababu ya kukwambia hivyo, nafikiri unajua mahari inaishi, halafu mimi pale mimi nimewekeza, umenielewa? Mimi nadai bado, ushanielewa? Sitawacha kudai mimi. Na kama uniamini, we zunguka kokote kule, nenda kaulize kama mahari huwa inaisha.
Babake Rehema, mimi nakuuliza hivyo ulivyofanya, ulikwenda peleka vurugu kule kwa mkwe wako, kisa ni mali. Saa yote wamfuata yule kijana kwa sababu gani? Na wamjua tayari yule kazi yake alionayo, ni bangaiza. Hivi umemtoa Rehema amekuja hapa ndani ya nyumba. Huyu Rehema wataka awe akitoka nje kule akikuletea mimba ndani ya nyumba, ndio raha yako yule vijukuu ambavyo havina baba.
Yule alikuwa akimchezea.
Lakini ilikuwa si kazi yako kumchezea nani, angemweka ndani ya nyumba.
Wewe mwanamke wewe una shida gani?
Usiwe hivyo nawe, usiwe hivyo mume wangu jamani, usiwe hivyo.
Pita hapa. Mzee. Ndio huyu binti yako nimekuletea.
Nini?
Si wewe ulitaka hivyo? Ulisambaratisha ndoa yetu, ndio huyu msichana wako.
Eh? Yaani wewe mzee wewe. Juzi Rehema aliletwa hapa. Leo mwingine huyu hapa umeletewa kwa sababu ya mdomo wako.
Lakini
Eh?
yani Simon baba, matatizo yangu mimi ndio yamekuwa namchongea binti yangu. Yaani kuja kwako wewe kwa msaada, ndio umeamua kuyafikisha hapa. Maana sisi tumeshakuwa wazee bwana. Ni ndio vijana wa kutuangalia sisi wazee. Na kama nilijua yatafikia hapo, hata usingeniona huko kwako mwanangu kabisa.
Mzee, nilipooa binti yako, wewe uliona umenunua hisa kwangu. Kila siku wanipigia simu wataka pesa. Mara una shida hii, shida ile ya ugonjwa na hizo zingine. Alafu unaenda kulewa huko, ukija huku watangazia kila mtu kwamba msichana wako ameolewa na mtu mwenye pesa. Hayo sasa leo yamefika kikomo. Nimechoka mimi na hiyo ndoa. Sasa mtoto wako ndio huyo. Ona vyenye utakavyomfanya, sina haja naye tena mimi.
Jamani mume wangu, usiende, usiende, niko
Usiende baba, njoo, njoo tuyazungumze, njoo tuyazungumze.
Lakini baba tusifikie hapa.
Nikikupiga slap wewe utaamini.
Simon. Simon baba.
Njoo baba tuyazungumze.
Basi nyamaza mwanangu.
Nyamaza mwanangu.
Tutayasuluhisha.
Ah, wasuluhisha nini na yote ni wewe? Suluhisha, suluhisha, suluhisha kitu gani? Wekeza ni magari haya. Nyamaza mama, usilie, nyamaza. Nyamaza mama, usilie, nyamaza. Waona sasa. Waona lakini mambo yako umeharibu kila kitu. Wewe unakuwekeza wekeza nini? Kwani hawa wanangu ni magari? Hawa wanangu ni magari?
Wajua wewe uelewe.
Sielewi kitu gani? Sielewi nini? Raha yako ni ile sasa. Huyu ameregeshwa. Yule mwingine naye huyo hapo ndani ya nyumba aliregeshwa juzi. Hiyo ndio raha yako ama huo ndio uzee wako?
Wajua, ngoja nikueleze. Wajua hunielewi.
Wanieleza kitu gani wewe?
Hawa walikuwa hawapendi hao.
Hapendi nini? Angemuoa huyo akamjengea nyumba. Akamnunulia na magari kama hampendi. Mtoto alikuwa anakaa vizuri huyu, hata mwenyewe ulikuwa una raha.
Asingemfukuza.
Hajamfukuza, ni wewe ndio ulikwenda litia nuksi kule nyumbani. Angalia sasa. Wazee wengine hata sijui nisemeje mimi. Utamfanyaje sasa ule mtoto wa kike?
Tutakuja ongea baadaye.
Utakuja ongea kitu gani? Umeharibu haribu kila mahali. Ah, nenda ukatafute mahali uombe pesa ndo kanwe tembo.
Umeharibu. Sasa wewe hasa wakorogee sumu hao.
Nenda kanwe tembo. Hivi utakunwa tembo na nini hivi?
Wakorogee sumu anione mimi mbaya.
Si wakorogeni wanangu hawa, lakini na wewe utakuwa wapi? Umenisinya wewe mzee wewe, umenisinya wewe.